Jina langu ni Miriam, mwanamke mwenye umri wa miaka 42, mama wa watoto wawili, niliyejifunza kupitia maumivu na majuto. Nilifikiri moyo wangu hauwezi tena kupenda. Nilifikiri mapenzi yamebaki kwa vijana, lakini nilikosea. Nilikutana naye Derek, kijana mwenye miaka 27, mwenye nguvu, akili na tabasamu lenye upole wa ajabu. Tulikutana katika ofisi ndogo niliyokuwa nikifanyia kazi kama meneja wa mauzo. Alikuwa mfanyakazi mpya aliyekuwa ananiheshimu kupita kiasi. Mara ya kwanza aliniona nikiwa nimechoka, nimeshika kichwa nikihangaika na ripoti za mwezi. Akanisogelea kwa sauti nyororo, "Madam Miriam, nikusaidie?" Nilitabasamu kwa uchovu, nikasema, "Acha bwana, haya ni mambo ya wazee." Akanicheka, macho yake yaking'aa, "Lakini mimi napenda kusaidia watu wazima, hasa wale wenye moyo kama wako." Nilicheka kidogo nikapuuza. Sikujua kwamba maneno yale yangenikalia rohoni. Siku zikapita, akawa karibu nami sana. Aliniletea kahawa kila asubuhi, akaniuliza kama nimekula, akinisindikiza hadi kituoni kila jioni. Nilijaribu kumpa mipaka, nilijua dunia ingeona tofauti yetu ya umri kama kosa, lakini upole wake ulivunja kila kuta niliyokuwa nimejijengea. Siku moja nikamwambia kwa ukali kidogo, "Derek, kwa nini unanipenda mimi mtu mzima? Huku nje kuna wasichana warembo wa umri wako. Kwa nini mimi?" Akanitazama kwa macho makini, akasema kwa upole, open quote, "Kwa sababu wewe si hadithi ya ujinga wa mapenzi, wewe ni hekima ya upendo. Wengi wana miili mizuri, lakini wewe una moyo ulioishi, ulioelewa maumivu. Napenda jinsi unavyonizungumza, jinsi unavyonisikiliza. Napenda namna unavyoniangalia bila kujua unaniangalia. Mimi sioni umri Miriam, naona wewe." Maneno yake yalinivunja kimya. Nilihisi kama dunia imesimama. Nilijaribu kuzuia machozi, lakini yakatiririka. Tangu siku hiyo niligundua kitu kimoja muhimu. Mapenzi ya kweli hayapimi miaka, yanapima hisia. Na mara nyingine Mungu hutuma upendo kwa njia usiyoitarajia, kupitia mtu mdogo kwa umri, lakini mkubwa kwa moyo. Ujumbe wa hadithi: usiogope kupendwa kwa sababu ya umri. Wakati mwingine moyo unaojua thamani yako unaweza kuwa katika mtu ambaye jamii haikumtarajia.